Mheshimiwa Flatei.
Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mwaka jana tulipitisha bajeti hapa ya kujengwa kipande cha Haydom mpaka Labai kwa kiwango cha lami, na bajeti yako bado hatujapitisha. Lini utasaini mkataba ule ili barabara ile ijengwe kwa kipande hiki nilichosema kwa kiwango cha lami, au tuje na sarakasi kwa namna nyingine tena kwenye bajeti hii ya Jumatatu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kwenye mwaka huu wa fedha tunatakiwa tujenge barabara hii aliyoitamka Mheshimiwa mbunge, na nimhakikishia Mheshimiwa mbunge kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, kwa sababu mwaka wa fedha serikali ni mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, nina hakika tutakuwa tumesaini barabara hii ili mkandarasi aanze kufanya kazi pale.
Mheshimiwa, tunaendelea.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 340 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS, imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa barabara Kibaoni Majimoto hadi Inyonga yenye kilomita 162. Hadi sasa jumla ya kilomita 9.3 zimejengwa kwa kiwango cha lami, sehemu ya Inyonga yenye kilomita 4.2 na Majimoto kilomita 2.6 na Usevya kilomita 2.5, ambapo ni makao makuu ya halmashauri ya Mpimbwe. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa sehemu iliyobaki. Asante Mheshimiwa.